Maonyesho ya kwanza ya bunduki mwaka huu na watu wa tabaka mbalimbali wakinunua silaha katika biashara hii ya mabilioni nchini Marekani.
It seems like
Inaelekea matukio ya kuhusishwa umma kama vile ya kigaidi yamezidi.
public events of terror and things like that are on the rise.
Niko pamoja na watoto wangu wadogo na nahisi bunduki itanifanya kujihisi salama zaidi pamoja na watoto wangu.
And so I think I'm often with my small children. I think it would make me feel more secure if I had a means of defending myself and my children.
Kuna silaha za kuwavutia wote, hata bunduki za rangi ya pinki, pengine kuwavutia wanawake, na aina ya shotgun na revolver. Lakini nchini Marekani ambapo uhuru wa kumiliki silaha ni jambo ambalo limo katika katiba, juhudi zozote za rais kuimarisha masharti ya umiliki zitapingwa vikali.
It's only going to make crime
Hayo yatafanya uhalifu kuzidi. Hali ya ugaidi itakuwa mbaya zaidi katika nchi hii. Itakuwa ni kumsaidia gaidi.
help the terrorist.
Any guns on you today?
Ikiwa wewe ni mfanyabiashara ambaye hajasajiliwa kama John Allgood, hakuna maelezo yoyote yanayotafutwa kukuhusu, na huu ndio udhaifu katika sheria.
If you give me the money and show me your driver's license,
Ikiwa utanipa fedha na kunionyesha leseni yako ya kuendesha gari kuthibitisha kwamba wewe ni mkazi wa Maryland, ninaweza kukuuzia. Nitakuuliza swali moja tu. Je, umewahi kushtakiwa? Na ikiwa kuna sababu yoyote ya kisheria ambayo inakuzuia kumiliki bunduki. Lakini pia unaweza kunidanganya.
Bwana Allgood ni kama rais, anafikiria hali hii ni wazimu mtupu. Lakini nchini Marekani kumiliki bunduki ni jambo linaloambatanishwa na uhuru na suala muhimu sana kama kitambulisho cha Marekani
Look at this giant gun.
na katika fikra ya utaifa tangu utotoni. James Smart, BBC.